Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limefanikiwa kutoa lori lililokuwa limezama katika mto Wami baada ya uokoaji wa kwanza kushindwa kutokana na madai ya uwepo wa kina kirefu na kasi ya maji. Agizo hilo la JWTZ kufanya uokoaji wa lori hilo lilitolewa na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi CDF General Venance Mabeyo, ambapo aliguswa na matatizo yaliyomkuta Mwajuma Selemani, mmiliki wa lori lililozama mto Wami zaidi ya siku 10. Mbali na askari hao wa JWTZ, pia askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wameshiriki katika uokoaji wa lori hilo. Itakumbukwa kuwa mnamo Juni 5 lori hilo lilizama baada ya kufeli breki na kupelekea kifo cha dereva ambaye alifahamika kwa jina la Frank, na mwili wake uliokolewa baada ya siku 3. Mtazamaji wa Medani TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike Medani TV.